WAZIRI MKUU wa UFARANSA SÉBASTIEN LECORNU amejiuzulu hii leo Jumatatu Oktoba 6 mwaka 2025, chini ya siku moja tu baada ya baraza lake la mawaziri kutangazwa rasmi. Lecornu ameeleza kuwa masharti hayakutimizwa kwa ajili ya yeye kuendelea kushikilia wadhifa huo, akibainisha ukosefu wa utayari wa vyama vya siasa kufikia makubaliano muhimu katika bunge la kitaifa. Tangazo hilo limetolewa na Ikulu hii leo mara tu baada ya Lecornu kukutana na Rais Emmanuel Macron kwenye kikao cha saa 1 asubuhi ya hii leo Jumatatu. Hatua hii ya ghafla imetokea siku 29 tangu Lecornu apandishwe hadhi na kuteuliwa kuwa waziri mkuu wa tano wa UFARANSA ndani ya kipindi cha miaka miwili. Vyama vyote vinavyounda bunge la kitaifa vimekosoa vikali muundo wa baraza la mawaziri la Lecornu ambalo lilionekana kuwa sawa kwa kiasi kikubwa na serikali iliyopita ya Francois Bayrou. Vyama hivyo vimetishia kupiga kura ya kutokuwa na imani ambayo ingeweza kusambaratisha serikali mpya. Siasa za UFARANSA zimekuwa na msukosuko mkubwa tangu uchaguzi wa bunge uliofanyika Julai mwaka jana, ambapo hakuna chama kilichopata idadi ya viti vya kutosha kuunda serikali thabiti. Hali hii imesababisha changamoto kubwa kwa waziri mkuu yeyote kupata uungwaji mkono wa kutosha kwa ajili ya kupitisha miswada muhimu katika bunge. Serikali ya awali ya Francois ilipigiwa kura ya kutokuwa na imani mwezi Septemba baada ya bunge kukataa kuunga mkono bajeti ya serikali ya kubana matumizi ambayo ililenga kupunguza matumizi ya umma kiasi cha takribani dola bilioni 51, na hii ilisababisha kusambaratika kwa serikali hiyo na nafasi ya Lecornu kuchukua wadhifa huo. Vyama vingi vya siasa vinaunga mkono wito wa kufanya uchaguzi wa mapema wa bunge, huku baadhi wakimtaka Rais Macron ajiuzulu pia. Hata hivyo, Macron amekuwa akisisitiza kuwa hatajiuzulu kabla ya kumaliza muhula wake wa urais wa mwaka 2027. Marine Le Pen, kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia National Rally, amesema jambo la busara la kufanya sasa ni kufanya uchaguzi. Sébastien Lecornu, aliyekuwa waziri wa zamani wa majeshi na mtu wa karibu na Macron, ameacha wadhifa huu akiwa ameanza tu kukamilisha kipindi chake kifupi kama waziri mkuu ndani ya msimu mmoja tu kwenye changamoto kubwa kisiasa.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.